Shangazi! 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 Jamani! Shangazi!
Furaha mwanangu, Furaha mwanangu, muda wangu wa kufariki umefika.
Shangazi, hapana!
Acha nikwambie Furaha mwanangu, chini ya mti shambani
Shangazi!
kuna kitambaa chekundu,
Sikuelewi!
kuna tupa fulani itakusaidia wewe na kaka yako.
Shangazi, hapana, mimi sikuelewi shangazi.
Tafadhali muite kakako Mudu.
Kaka Mudu! Kaka!
Kuna nini?
Kaka!
Kuna nini? Kuna nini?
Shangazi, shangazi, kaka.
Shangazi kafanya nini? Shangazi.
Shangazi.
Shangazi. Shangazi.
Kaka, shangazi, shangazi amka kaka ndo huyu.
Shangazi. Shangazi.
Shangazi.
Shangazi. Shangazi.
Kaka.
Shangazi.
Kaka! Shangazi, kaka.
Amefariki huyu.
Jamani, shangazi!
Shangazi.
Shangazi, jamani, shangazi, jamani!
Shangazi. Shangazi.
Shangazi! Shangazi yangu mimi. Shangazi.
Dada yangu Furaha.
Naam.
Naona baada ya kifo cha shangazi unakuwa mnyonge sana.
Ndiyo, mimi namkumbuka shangazi.
Sasa dada, unamkumbuka shangazi, mtu ambaye ashafariki dada yangu. Ule hawezi na karudi huyo. Wenda tutakutana huko ahera huko.
Hivi kaka, shangazi ana namna ya kurudi?
Huyo hawezi karudi tena. Hawezi kabisa. Wenda tutakutana huko ahera.
Ahera?
Ndiyo.
Ahera ndo wapi?
Huko mbinguni huko.
Oh, mbinguni.
Wewe ndo ndiye ndugu yangu nabaki hapa katika kijiji hiki. Sitaki kabisa ukuwe mnyonge sana. Unanisikia dada?
Ndiyo.
Kwa sasa wewe ni mama na mimi ni baba kwa sasa. Tuleane ndugu yangu, tupendane. Unanisikia?
Ndiyo. Karibu.
Karibu jamani. Karibu.
Pole ndugu yangu. Pole dada.
Asante.
Poleni kwa msiba.
Haya, si tulikuwa tumekuja kuwasalimia na kuwapea pole kwa sababu tulikuwa tunapita, ndio tukaona wacha tupitie hapa tuwapatie pole.
Ndio. Naweza nikasema usijihisi mnyonge na uwe na ujasiri, sisi pia tuko pamoja nawe.
Asante sana.
Kitu mimi nakuahidi ni kwamba tuko pamoja na wewe. Ukihitaji msaada wote, wewe tuambie. Wewe ulikuwa ndugu yetu wa karibu sana.
Shukuru sana.
Haya, si tunaenda maana tulikuwa tunapita. Siku nyingine.
Dadangu Furaha.
Naam.
Acha niwatoe hawa jamaa, ubaki na shughuli zako.
Kaka umependeza. Kweli kaka.
You look so cute. Sasa hivi umekuwa sister kubwa sana siku hizi.
Dada! Be. Dada njoo. Kaka.
Sasa hivi utakula dada.
Kaka.
Sister yangu.
Kaka. Kaka.
Naam.
Njoo, harakisha. Pendeza jamani.
Umekuwa kubwa. Nzuri, mambo ya Ulaya, mambo ya Ulaya.
Hii ni raha.
Mwenyewe pacha. Umekuwa pacha.
Yaani watu tunakumbata kumbata.
Hivi.
Ah, kaka zawadi zetu.
Yes, anaweza.
Hamna zawadi zetu.
Zawadi nimeacha hapo kwa Masakina, unaweza ukaenda kuwachukulia kidogo nani bag zangu nimeziacha hapo. Sasa nimekuja na hii ndogo tu nimejua. Iko kila kitu.
Harakisha basi kaka.
Oh, sister bag. Basi hamna shida, tufike tu hapo.
Naona nyumba inajengwa. Vipi anataka kuchukua mchumba? Sasa
Mambo ya kijijini lakini tukae tu tumezaliwa.
Sister, hapa na mchongo sister. Dada, kama unavyojua nimekuja hapa mimi kutafuta mchumba, nataka kuoa.
Mchumba?
Nataka nichukue jiko niende nayo mjini.
Aya, mimi nitakutafutia, kuna shida.
Na ndio maana nakuaminia dada yangu. Nataka nipate jiko, si unajua mambo kama haya nini huko tunakaa na vitu afu tunakuwa tumfanyie.
Usijali, mimi nitakutafutia tu mchumba tu.
Napata kabisa. Wapo.
Jambo dada.
Jambo.
Za masiku.
Salama.
Unapotea sana dada yangu.
Mimi niko.
Tangu shangazi yako afariki mpaka hivi sijakuona na mimi niko nakutafuta sana.
Sisi tuko tu nyumbani, bado tu huzuni wa shangazi.
Aya, hapana hivyo. Sasa nikwambie, kuna kitu kenye nakutafutia nikwambie.
Kitu gani?
Chunga kwanza tuangalie. Shangazi yako aliacha kitu kimoja hivi. Sasa hicho kitu muda umetimia wa kufanya kazi. Kwa hiyo jitahidi hiyo kitu ifanye kazi.
Kilikuwa kigumu mimi sitafanya.
Dada, jitahidi, jitahidi tu dada.
Haya basi nitajitahidi.
Sawa, tutaonana jioni.
Haya.
Sawa.
Bwana Michael. Kama nilivyoongea jana usiku. Sawa Sale? Ndio nataka nikamilishe sasa usemi wangu.
Kaka, ni usemi gani?
Si ule wa usiku?
Oh, poa.
Unajua kabisa hapa kijijini hali si shwari kabisa. Sawa? Hivi basi nimeamua zangu niende mjini angalau nikatafute maisha.
Lakini kaka, utondokaje tuache peke yetu? Maana wazazi wetu walituambia ni wewe ndio unabaki mkubwa wetu, ni wewe ndio mzazi kwa sasa.
Kaka, utatuachaje peke yetu hapa sisi?
Ndugu zangu, jifunzeni kujitegemea wenyewe. Leo ama kesho naweza kufariki, ni nani ataendeleza katika maisha?
Kaka, umeshasema kufariki na bado wewe mzima. Kwa hiyo hujafariki.
Shikamoo.
Marhaba.
Kaka Sale unaitwa?
Nimeitwa na nani?
Simjui.
Kaanza tena mambo yake huyo. Umemuona?
Hala Sale, wewe unaenda hata hujui unaitwa na nani?
Lea, heshima hiyo wewe.
Kaka, kila siku mimi nawaambia Sale ni mtundu, Sale mtundu.
Sio unatembea naye.
Wewe ndio umemfunza hivyo.
Alafu siku moja nitakuja nimpasue huyu.
Nasikia umeniita, kwani kulikoni?
Nilikuwa tunapita zangu nikaamua tu nikupitie tu nikusalimie basi.
Kumbe ni hayo tu.
Hayo.
Nimefikiria kama furaha ndo ameniita nikuje nipate vitu.
Binamu wako utani wewe.
Wewe na wewe acha kwanza bwana. Kwani shangazi poje nyumbani?
Salama tu.
Salama kabisa. Sawa, utamsalimu. Watu wote hapo sasa. Babu. Sawa.
Aha. Kumbe ndo siku zote anakalia kunidanganya, kumbe nipendi. Anakalia kunichezea tu. Siku zote anakalia kunidanganya na kunidanganya na kunidanganya kama mtoto mdogo. Ngoja nitamuonesha.
Sale, shida gani? Wewe mtoto na nini?
Sale.
Sale, shida gani? Kaka, hii imekuwa shida hii.
Sale. Sale wacha ujinga Sale. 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 Sale wacha ujinga bwana. Sale. Shida gani? Sale.
Kaka huyu amekula nini?
Shika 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 tupeleke na tufunge kambi. Shika wewe.
Kaka, kuna nini?
Shika! Shika! Shika shika shika. Shika.
Oya wase, huyu jamaa katokea mjini bana, inafaa tupe fomu za huko.
Mjini fresh tu mbona?
Au kwa mjini mambo wali kabisa, yani tulikuwa mastaa wakubwa tunapiga nao story.
Wow. Jamaa umeng'ara bwana.
Kawaida mambo ya mjini hayo. Unajua mjini tena kawaida. Unaona kama hii simu unajua inaitwaje hii? Inaitwa iPhone. Kama unavyoiona iPhone hii. Hizo tunatumia sana mjini. Alafu hiyo ndogo tu. Kuna zile kubwa kubwa nimeacha huko.
Nasikia mjini kuna magari yanapapaa angani hivi.
Hayo sio magari mwanangu, sio mshamba. Hizo ndege. Ndege hizo.
Vipi wazee, mbona mnaboeka huko juu? Kulikoni?
Hawezi kuwa la kusema kwa sababu amepatwa na huzuni ya ndugu yao Saleh amepatwa na uchizi.
Bwana. Hii ni kweli bwana. Itakuwa ni ushirikina.
Subiri mara moja. Saleh kapata uchizi? Tangu lini?
Itakuwa ni ushirikina kwa sababu gani unajua? Saleh hajapata ajali, hajagua, asa jawa iwaje akapata na uchizi.
Lakini hiyo story ni ya kusikitisha kwa kweli.
Mbona hayo mambo madogo sana, tupo hapa kijijini, hayo mambo madogo sana. Tumpelekeni kwa mganga tu atamtibu huyo. Mganga kienyeji tunafanyaje sasa?
Lakini hiyo ni wazo nzuri kabisa.
Tumpeleke kwa mganga, afu mimi natoka mara moja, nitakuja mimi nitawacheki.
Hii sehemu yote hii sehemu ya kwangu hii. Hey. Sehemu nzuri ya kuweka nyumba. Begi langu hili. Afu ndio
Tumpeleke bwana.
Chimeme mama chikwacho. Chimeme mama chikwacho.
Tembea vizuri bwana. Odi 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 odi.
Karibu, karibu. Mubwa viatu, mubwa viatu. Nataka nikusaidie, nataka niwasaidie. Msogeze hapa, mumsogeze hapa. Usiogope, usiogope kijana.
Tusaidie mganga.
Mmesaidika, mmesaidika. Si tatizo kubwa hilo, si tatizo kubwa. Ni msichana ambaye anakaa kwa mwenyekiti anasumbua. Ni msichana mwenye anakaa kwa mwenyekiti anasumbua. Msichana ni furaha, furaha huyo msichana ni furaha.
Tusaidie mganga, tusaidie.
Naona mmesaidika, mmesaidika. Chimeme mama chipwachu. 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 Shika dawa, mshike dawa. Nani mkubwa hapa? Nani mkubwa? Nani mkubwa? Shika dawa. Kamata dawa, kamata dawa. Kijana, kijana, kamata dawa, kamata dawa. Shika dawa. Kamata dawa, kamata dawa.
Itawasaidia hiyo dawa. Hiyo dawa itawasaidia. Itawasaidia. Mtampewa, mtafika mnampea huyo kijana yenu. Mpe asubuhi na jioni na imani atapona. Na imani atapona.
Sawa mganga. Tunashukuru mganga.
Chimeme mama Chipwachu. Mnaweza mkaweka kitu yangu hapo. Mnaweza mkaweka kitu yangu hapo. Kitu ya bakubwa. Zaidi ya kazi ya bakubwa. Chimeme mama Chipwachu. Chimeme mama Chipwachu. Weka umo usiogope. Weka umo usiogope. Wakubwa wataitika. Chimeme mama Chipwachu. Haraka. Chimeme mama Chipwachu. Chimeme mama Chipwachu. Chimeme mama Chipwachu. Chimeme.
Sikizeni. Tusipokuwa makini hapa hata sisi tutamalizwa.
Ni kweli kaka, ni kweli.
Kwa hiyo hapa tunamuita, tunamwambia achane na mpenzi wa basi. Leo hebu muite. Ite kakako.
Kaka Saleh.
Na
Na mnakuja kaka.
ya, afadhali umekuja. Afadhali kabisa umekuja. Afadhali umefika Saleh. Sikiza Saleh mdogo wangu nikwambie kitu. Hivi majuzi wewe hali yako haikuwa sawa. Ulikuwa chizi si chizi, zoba si zoba, zuzu si zuzu, yani ulikuwa upo upo tu haueleweki.
Kaka, mnamaanisha nini?
Utanielewa. Sikiza Saleh. Tulikupeleka kila hospitali lakini dawa haikupatikana. Ndipo tukaamua tupeleke kwa waganga wa kienyeji. Na ilivyobainika Saleh.
Kaka. Mimi sielewi, yani maneno yenu mnaongea chini chini tu. Fungukeni kaka.
Saleh mdogo wangu, sikiliza mdogo wangu. Sisi tumekuita hapa kama familia na tunakupenda sana. Wewe umetusumbua sana, ulikuwa chizi. Na kitu cha kushangaza, mtu ambaye amekufanyia hivi ni Furaha ule unamuita mpenzi wako.
Kaka Michael.
Mwambieni kwanza huyo.
Yes.
Kaka Michael unasemaje?
Ndio.
Ndio.
Ni Furaha. Ulikuwa chizi wewe. Furaha ndio alikuroga.
No, hapana kaka Matayo, kwani mna vidhibitisho?
Tunavyo kabisa kwa sababu tumeambiwa na mganga wa kienyeji, tukamuona kwa macho yetu Furaha akikufanyia mazingaombwe. Ndio. Kwa hiyo mimi kama kaka yako nimesema hivi, sihitaji mahusiano yako wewe na Furaha yaendelee.
Kaka mwambie huyu kwanza akusikie.
Hiyo neno.
Kaka, kama ninyi mmempenda sawa, mfateni.
What? Saleh, unatuvunjia heshima.
Mimi nipendane na Furaha mimi?
Hapana, sio kwa kuvunjia heshima, kwani huwezi pendana naye?
Kaka mimi nimekwambia huyu anadharau huyu.
Sio dharau, ni bangi.
No, sikiza.
Leo chunga mdomo wako.
Saleh, sikiza nikwambie. Mimi kama kaka yako nimesema hivi, kama unakubali kuendelea na Furaha, mapenzi yenu fanyeni huko na si hapa kwangu. Sihitaji kuwaona hapa. Fanyeni mapenzi yenu huko. Na ukiendelea na yeye, sisi sio ndugu zako.
Kaka acheni bana.
Lakini kaka Saleh, mbona hataki kusikia mashauri huyu?
Unaona? Saleh! Saleh!
La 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 la. Maji mazuri eti eh? La la la. La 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 la.
Mbona umeweka miguu yako chini?
Naona unatuchafulia maji.
Unatuchafulia maji jamani.
Mimi nimechafuaje kwani?
Sasa unaosha uso wako humu ndani jamani.
Yaani hauoni?
Unafikiri sisi tutachotaje? Eh? Mimi si unaona maji yanatokea kwa mnataka
Maji yanatokea huko sasa unakuja kuoga hapa ndani na si wakati tunachotea hapa.
Ngojeni kwanza. Sasa nyie watu gani mnakuja kuvamiana?
Watu gani kwani wanaweza kuoshea miguu yao kwenye hii maji na unajua kama tunakuja kuchota?
Watu gani na usoni?
Kama mnakuja kuchota sasa mimi fanyaje?
Sasa hapa si pahali ya kuogea jamani.
Hii si sehemu ya kuogea, nakwambia hii ni sehemu ya kuchota maji kwanza.
Kwanza yaani anajidai nini?
Unajua shida kachawi.
Uchawi na shangazi yake.
Tuchote just maji sasa.
Uchawi? Ona nyinyi mabinti sikizeni.
Ndio najua mwenyewe.
Nitawachafua sasa hivi.
Halo.
Hey, sasa hivi umedunda. Uchawi upi?
Uchawi shangazi wako.
Hivi nyinyi mnaongea uchawi, mnaujua uchawi?
Si wewe ndio unaojua uchawi wewe unajua uchawi.
Tunakujua we mchawi, tunakujua.
Hivi mnavyosema mchawi mchawi mchawi, niliroga nani?
Yaani anapanga kila
Umemroga kakangu Sale wewe.
Halo mchawi.
Ona, sikizeni niwaambie. Tena fungeni midomo yenu. Wakati nitakuja kuwamaliza nyinyi wote kwa safari moja, mtajua kama mimi nani.
Halo, lione mwanamke ovyo mchawi.
Jamani, tutekeni maji yetu.
Na wewe jiangalie wewe.
Msichana jamani.
Mwanamke hana aibu, nakwambieni mwanamke hana aibu.
Sasa Furaha, mbona umeniwekeza hapa kwa muda wote?
Kuna sehemu nilipitia.
Sawa, tuachane hayo. Ila Furaha, kuna vitu ambavyo vinanisumbua akilini mwangu.
Vitu gani?
Watu mtaani huzungumzia kuhusu wewe. Eti Furaha mchawi, Furaha mchawi. Licha na hayo, hata familia yangu inanikataza mahusiano na wewe. Kisa wewe ni mchawi.
Kwa hiyo kuzunguka kote kuja kunitukana mimi mchawi.
Hapana Furaha, mimi sijakutukana. Mimi nahitaji kujua ukweli.
Tangu lini tukaanza kuvunja heshima?
Mimi nieleze ukweli Furaha. Ni ukweli ama ni uongo? Basi.
Ukweli upi? Ukweli upi nitakueleza hapo. Wakati unakuja kunitukana.
Mimi nahitaji kufahamu, nieleze, si kwamba nakutukana.
Unanitukana?
Sikutukani mimi.
Yaani kukupenda kote hivi. Kumbe
Kumbe nini?
kuja kunitukana.
Furaha nieleze. Furaha nieleze. Furaha. Furaha.
Maisha ni kung'ang'ana.
Na bado utang'ang'ana sana.
Habari zenu wazee?
Poa.
Oh, ni kung'ang'ana. Maisha ni kung'ang'ana.
Yaani mjanja.
Ni aje. Ah, poa.
Poa poa, vipi? Fresh kabisa.
Naona mnacheza cheza tu hapa.
Bwana.
Utaweza?
Sio kukosa pesa mwanangu. Kitu nilichokiona leo. Mwanangu sio kusemeka. Mwanangu ujue tumemkosa, ujue mwanangu.
Nani?
Tumemkosa.
Nani?
Saleh.
Saleh kafanyaje tena?
Amehama kijiji.
Kauawa.
Pombe bado ile tuendelewa.
Pombe?
Hapana, hizi pombe ameshavuta sasa bangi.
Mimi nakwambia mimi sijalewa.
Yaani umeamua kuachana na pombe umeingia kwa bangi.
Nakwambia hivi toka asubuhi pombe zimeruka. Nilivyoona tu pombe zimeruka.
Sikia sasa. Ai. Saleh mimi nilikuwa naye mimi kafa aje?
Saleh mimi nimetokea asubuhi, mimi nilikuwa nimelewa. Nimemuona Saleh akiuawa huko maporini. Wewe unakataa nini?
Saleh.
Tena kauawa, unajua nani amemuua?
Pombe imerukaje?
Wewe unajua nani amemuua?
Nani?
Furaha. Mwanangu, kumbe Furaha mchawi.
Sale tulikuwa naye sisi, wewe unasemaje? Wewe mwanangu,
Ngoja angalia.
Furaha mchawi mwanangu.
usikatae na huyu mlevi siku zote ni mlevi. Ameachana na pombe ameingia kwa bangi.
Mimi sijaona
Sasa bangi ndo madhara yake haya.
Sasa mwanangu we sema bangi, kaa hapo.
Sale toka asubuhi.
Tutakufa wote kijijini hapa.
Nani afa? Mbona hujafa?
Eh?
Mbona hujafa?
We. We Furaha.
Naam.
Pita.
Unaweza kuniambia saa hizi saa ngapi na umetoka wapi na saa ngapi hii unafika hapa?
Nitoka asubuhi.
Na umekuwa wapi?
Wakina Asha kusukwa.
Nataka wakina Asha kusongwa na unajishebedua kabisa. Eh? Umetoka hapa nyumbani saa ngapi?
Asubuhi.
Na saa hizi unarudi? Hii ni asubuhi. Afu wewe nitakuja nikuchape viboko. Hebu nenda huko, nenda.
Chimeme mama chipwachu. Chimeme mama chipwachu. Chimeme mama chipwachu. Chimeme mama chipwachu. Chimeme mama chipwachu.
Bea, nikaonekana watu vile kutenda.
Chimeme mama chipwachu. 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 Kimeme mama chipwachu.
Leo ni leo lazima.
Kimeme mama chipwachu. Kimeme mama chipwachu. Chimeme mama chipwachu. Chimeme mama chipwachu. Kimeme mama chipwachu. Chimeme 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 mama chipwachu.